Ndugu zangu Waislamu, hivi sasa kuna bili imeandikwa, ambao bili hii inajulikana kwa jina au kwa maana Restriction of Religious Organizations, yani kujaribu kuweka mikakati ya vipi tunaweza kudhibiti religious organizations. It's a bill imeandikwa na penginepo public participation itakuwa 22nd of this month, October. Participation of public participation itakuwa ni 22nd of this month, October 2025. Ni moja katika ma MPs wa Kenya maarufu sana, na kilichomsongesha ili kuandika hii bill ni suala linaloendelea hivi sasa la Shakahola. Shakahola, walokufa, walozikwa, na penginepo pengine serikali imezuia sehemu fulani watu wasiende kuona, lakini idadi tunazoziona ambazo kwamba ziko recorded mpaka leo, pengine 2-3 years back, ili swali la Shakahola limekuwa likiendelea mpaka leo, hali yaendelea ya tatanishi kwa suala la imani. Kwa hivyo alosukumwa kuandika hii bill anasema ni kwa sababu la suala la Shakahola, wameona pengine zile religious organization hazijapewa restriction. Kwa hivyo watu wanajifanyia leo, mtu ameamua kuja na dini yake, anakuja na dini yake. Mtu anataka kufungua organization kwa jina la dini, anajifanyia. Maana yake ni mazuri, lakini baada ya kuiangalia the bill kidogo ina matata, na sisi kama Waislamu tunafaa tuamke. Na sana mimi nasema ikiwa utata ulitoka kwa wasokuwa Waislamu, na alhamdulillah sisi Waislamu si wepesi wa kurushia watu vidole kwa dini zao. Anapokosea mtu kiimani, tunamwangalia yeye kama individual, hatusemi ndio Wakristo walivyofanya kama lilotokea Shakahola. Tofauti na upande wa pili, anapopatikana Muislamu amekosea haangaliwi kama individual. Kwa hivyo mara moja utakuja kuona watu wanakuwa ni wenye kushambulia haraka, wanasema Waislamu, Uislamu wa hakadha, na si sawa. Lakini mimi ninalolisema ni kuwa kwa nini bill kama hii wasiparticipate Muslim leaders ambao wako katika parliament, wakaketi na viongozi wa dini na hususan maimamu na hususan viongozi wa organization za Kiislamu, wakaangalia cry yao, kilio chao ni kipi katika hili suala, wao wakaandika bill. Kwa sababu inapokuwa tatizo ni la dini fulani, kisha mtu akatoka katika ile ile dini akaandika bill, siwezi kuhukumu, lakini naona kuna kama sura ya covering up na cover up, kuna mambo mengine hayako wazi. Na hapo utakuja kuona katika bill kuna issue la membership. Ona msikiti unatekana wale maratibu waandikwe membership, kuna lazima waandikwe. Yani wewe umepiga picha ya makanisa ukaona makanisa ni kama misikiti. La hasha wakalla, misikiti ni tofauti na makanisa. Mimi naswali South C, naswali South B, naswali Madina Center, naswali Karen, naswali Jamia. Misikiti yote nikienda mahala popote, mimi ama Muslim. Sikuwa ni madhehebu maalumu, hii ni akina fulani, kwa hivyo natekana niwe na membership. Kwa hivyo hili swala nimeliona ni muhimu liangaliwe, na mengi yametajwa. Kuna swala la kusilimu na kusilimisha yametajwa pale, mengine ni mazuri, lakini nahisi kama halitozungumzwa kwa undani kunaweza kuwa kuna mambo yamefichika ndani yake, na ni suala pia la mtoto mdogo kusilimu. Sisi alhamdulillah, darasa lililopita tulisema mtoto maadamu hajabalighi, huyo mtoto piwa ni Muislamu, bila hata kutamka shahada ni Muislamu.
Kwa hivyo yeye atahitajika tu kutamka shahada atakapobalighi, akifika zile the signs of the puberty, alamatul bulugh, zile alama za kubalighi. Walillahi alhamd. Na sisi tumeelewa pia, wameeleza masala ya kumlazimisha mtu, ingawa wametumia lugha ya kutumia hila, yani wewe ukatumia scriptures, ukatumia hila katika zile scriptures, ukazibadilisha maana ili umtoe mtu katika dini nyingine umweke katika dini nyingine. Ni kweli haufai kutumia hila, lakini nahisi pia hili lisipochambuliwa, ndugu zetu wale wanaofanya Let the Bible Speak, zile mihadhara wanazozifanya ndugu zetu, wakaweka Biblia wakaweka na Qur'ani, njoo utetee dini yako, itakuwa ni restriction kubwa sana, ambapo hii ni ala ilmu, ni wewe njoo tafuta ilmu wa hakadha. Kwa hivyo ninahisi sisi kama Waislamu lazima tuje mbele, tujaribu kuangalia swala kama